Mambo ni vipi? Mambo ni aje? Na je, leo hii unajua kuwa Jux ametumia gharama kubwa sana katika harusi yake, na wadau mbalimbali wengi sana wamesema Jux atafilisika kupitia haya masherehe ambayo alokuwa akiyafanya. Lakini acha tu leo nikuzibue masikio kuwa si Jux atamaliza pesa zake, lakini sherehe zote ni mipango na mikakati ya kibiashara. Yani Jux yupo kibiashara zaidi kwa sababu huko Nigeria na Tanzania kwa sasa katika biashara ya industry za muziki haziko poa sana, hawana uhusiano mzuri kiasi kwamba kama ilivyokuwa mwanzoni. Moja kati ya habari kubwa sana mitandaoni hivi sasa ni Jux Kewe, ambao sherehe imefanyika mpaka hivi sasa ni sherehe zisizopungua 10.
Na
Kiasi watu wengi sana wanasema kuwa Jux anamaliza pesa, lakini sijua ni kwamba hizi tu si harusi, ni mipango mikakati ya kibiashara kuingia kwenye soko la mziki wa Nigeria lililojengewa ukuta kwa wasio wazawa.
Sichokijua
Naam, sasa soko la Nigeria wenyewe wameweka mipango mikakati kwa watu ambao sio wazawa wasiendelee kutrend kinoma noma kule mjini Niger. Je, unaelewa hili? Acha tu nikuache na hilo swali. Kama ulielewi basi acha tu niendelee kukufafanulia. Wacha nikuelezee hapa nini ambacho kinachoendelea katika ndoa hii, na je, ni kweli ndoa hii ipo katika mipango na mikakati ya kibiashara? Turudi miaka 10 iliyopita, specifically 2017, wakati Davido anatoa nyimbo ya If. Ni nyimbo iliyoleta saundi mpya kwenye upande wa Afrobeat na kuinspire nyimbo nyingi ikiwemo Fall na Eneka ya Diamond Platnumz. Diamond Platnumz aliona fursa Nigeria, hivyo kwenye soko lao kwa miguu yote, alitengeneza influence na mashabiki wengi hadi akabeba tuzo Afrimam mbele zao. Sasa ni jambo ambalo wa Niger wengi waliona kama vile sio kinyonge, sio swala, kwa sababu wao ndo wazawa, alafu haiwezekani leo hii Diamond Platnumz kutoka Bongo TZ aende akachukue tuzo kubwa kama hiyo. Lakini katika rekodi ya tuzo hiyo, msanii Diamond Platnumz ameshinda tuzo mara tatu katika tuzo za Afrimam nchini Marekani. Ndiye mwanamuziki aliyeshinda tuzo nyingi katika hafla hiyo. Tuzo ambazo zilizoshinda Diamond Platnumz, ya kwanza ni Best Male East Africa, ya pili ni Best Dancer in Video Artist of the Year. Sasa hizo tuzo ambazo zimepelekea wa Niger kuona kama vile Diamond Platnumz atakuja kufunga milango yote, yani atafunga milango ya TZ, lakini pia vivyo hataenda kufunga na milango ya Nigeria. Hapa ndipo shida ilipoanzia. Je, ni wapi? Acha tu nikusogezee hapa shida yenyewe ilipoanzia. Inasemekana kuwa wasanii na wadau wa muziki wa Nigeria walikaa na kuandaa mikakati ya kulinda soko lao la ndani, kuwanyima airtime wasanii wote wa nje. Lakini pia vile vile habari hizo zikavuja na mzee mzima Diamond Platnumz, ikabidi naye Diamond Platnumz acheze kolabo yake na Ten.
kia
Kipindi hiko Ten bado ni msanii chipukizi. Kama unafuatilia mziki utagundua hii nyimbo kali ya Diamond Platnumz aliacha kuipromote sababu wao hawakufanya figisu. Ni nyimbo ya Diamond Platnumz feat Ten na nyimbo yenyewe ilikuwa inaitwa Sound. Lakini pia vile vile miaka ikaenda, Diamond Platnumz akafanya kazi na Baba la Baba Mr Flavour. Project ilienda ilikuwa kwa nguvu sana mpaka Mr Flavour ikabidi azungumze kuwaambia waache ubaguzi na warudi nyuma, wanarudi nyuma kimuziki. Goma lake Mr Flavour na Diamond Platnumz ambayo ilikuwa inaitwa Party, na hiyo party ilitazamwa na watazamaji zaidi ya milioni 143. Lakini pia vile vile baadaye Diamond Platnumz alifanya kolabo na Bwana Mdogo Rema ambaye ni msanii ambaye anafanya mbaya ile mbaya huko nchini Nigeria. Lakini Rema yeye alifanya jambo la ajabu kidogo, hakupromote chochote kile, kitu kilichopelekea Diamond Platnumz kupoteza kolabo ile. Diamond Platnumz na Rema walifanya nyimbo ya Gimme. Lakini pia vile vile Diamond ukurasa yeye na Nigeria ikawa paka na panya.
funga
Lakini shida ni kwamba Tanzania tuna uhaba wa International artist, vita ambavyo Diamond Platnumz pekee imemshinda. Imefika muda ame stuck ili aende, anahitaji jeshi la kuongozana nalo. Kwa hapa Diamond Platnumz, hii ndoa zote hizi ni kuandaa jeshi ambalo atakaloenda nalo sambamba kwa ajili ya kwenda kupigana vita vikali vya muziki na wasanii wa nchi ya Nigeria. Ndipo mikakati ilipoanza kurudi nyumbani na kuwashika mikono baadhi ya wasanii kuongeza nguvu. Mmoja wa wasanii hao ni Juma Jux, na ndio maana unaona Jux ana kolabo nyingi na Diamond na zinafanikiwa kinoma noma. Lakini sasa shortcut ya kwenda international bado ipo Nigeria. Swali, tunaendaje Nigeria na tulikutana na tulikatiana mawasiliano? Sasa hapa ndo mchezo mzima ambapo ulipokuja kuchezwa na bwana Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote akacheza na akili kidogo ya wanaija naye. Sasa ikabidi hiki ndicho kiona sasa, imebidi zifanyike sherehe nyingi wapate airtime kimkakati.
Unacho
Kwa hiyo si harusi tu ya Juma Jux, lakini Diamond Platnumz kwa kushirikiana na Juma Jux wakaona ndoa hiyo ipatikane airtime ya kimkakati. Sasa hivi huko Nigeria hakuna asiyemjua Jux. Sasa hivi pia vile vile huko Nigeria hakuna asiyemjua Diamond Platnumz. Sasa hivi huko Nigeria hakuna asiyemjua D-Voice. Pia vile vile hakuna asiyemjua Ommy Dimpoz wala Jinako. Sasa hiyo yote ni mipango mikakati ya kwenda kuwapush hao vijana wadogo katika nchi ya Nigeria. Airtime walioipata ni zaidi ya kolabo na Wizkid au Davido, yani mahusiano mazuri ambayo waliopata hao wasanii wadogo ni zaidi na zaidi ya Wizkid, ni zaidi ya Davido. Hii si tu ndoa, yani hapa nazungumzia ndoa ya Jux na bidada Priscilla, sio tu ndoa, ni mkakati wa kibiashara ya mziki na brandi ya African Boy ya Juma Jux. Lakini pia vile vile Juma Jux wote tunatambua kuwa ana brandi yake ambayo inaitwa African Boy ambayo ana mavazi na vitu mbalimbali. Pia vile vile aliona kuwa hii nayo ni muda sahihi wa kutumia kama soko la kwenda kutangaza biashara yake. Kupitia mkakati huu Juma Jux ametoa nyimbo mbili zikifanikiwa, na tunatabiri hapa baada ya jambo hili lazima ata react collection mpya ya African Boy Brand. Sasa kupitia nyimbo hizo na mambo mbalimbali ambayo Juma Jux ameyafanya huko Nigeria, lazima ataanza kupeleka mizigo ya nguo tofauti tofauti, kwa sababu wengi sana tunajua Juma Jux ni mtu wa fashion. Pia vile vile brand yake ya African Boy ni brand ya fashion. Kwa hiyo vile vile atapata uwanda mpana sana wa kuchukua mavazi kutoka hapa TZ na kuyapeleka nchini Nigeria, ambapo mwanzoni walikuwa hawana mahusiano mazuri. Lakini pia vile vile sio tu mahusiano mazuri, lakini Juma Jux mwanzoni kabisa halikuwa hatambuliki kule nchini Nigeria. Kwa hiyo Diamond Platnumz kupitia mpango mikakati yake ikapelekea awapush kinoma noma wasanii wadogo wadogo kama ambao nimekusogezea hapo. Kwa huku kwetu ni wakubwa, lakini kwa kule Nigeria bado ni watoto wadogo ambao wanahitajika kupushiwa kinoma noma. Kwani wengi sana tunajua kwenye soko la kimziki kwa hapa Bongo bado sana hatujaifikia Nigeria, na mtu pekee ambaye alikuwa akipambana na soko la Niger ni Diamond Platnumz, Simba la Masimba Dangote. Lakini kupitia tukio hili acha tuangalie, je, ni wasanii wa gani ambao watakao pambana tena na soko la Nigeria, kwa sababu wengi sana tunajua Nigeria kuna wasanii wakali sana sana, na sio wa kiume tu, bali pia vile vile kuna wasanii wa kike. Lakini Diamond Platnumz na Juma Jux waliona kwanza washike mikono wasanii ambao nimekutajia hapo, orodha yao ikiwa kama mfano mmoja ni D-Voice, ambao D-Voice watu wengi sana kupitia kurasa yake ya Instagram walikuwa wanamuuliza sana maswali, mbona Diamond Platnumz amekuwa akisafiri na wewe takriban safari zake zote? Lakini kupitia hii naona hata wewe pia mpenzi mtazamaji umeshapata chansi ya kujua nini sababu ya Diamond Platnumz kusafiri sana na D-Voice. Yote kwa yote ni kwa sababu ya kumpushi. Lakini pia vile vile kule Nigeria alishiriki bidada Nandy, lakini pia vile vile alishiriki na mume wake. Sasa pia vile vile ni moja ya kumfungulia uwanda mpana sana msanii wa kike bidada Nandy katika soko lake la muziki. Naam, nini mtazamo wako na nini maoni yako? Unaweza kutuandikia kupitia comment section ili Tushare wote idea kufuatia kitu ambacho nimekusogezea hapo. Je, ulikuwa unafahamu hili? Kama ulikuwa ulifahamu basi inabidi uniambie, je, mimi nilikuwa nalifahamu au mimi nilikuwa silifahamu? Na je, nini mtazamo wako na nini maoni yako? Unaweza ukatuandikia, lakini kubwa zaidi usisahau kusubscribe katika chaneli yetu ili upate taarifa mbalimbali. Na kwa taarifa mbalimbali endelea kukaa karibu nasi.